Waandishi Wanayanga. Kwa majina naitwa Jason Dambala, ndiye afisa mahusiano na mawasiliano SportPesa. Naomba nitangulize kwanza shukrani kwa niaba ya SportPesa. Tunashukuru sana uongozi wa Yanga Sports Club kutualika kuwa pamoja nao katika hii wiki ya mwananchi. Sisi kama SportPesa tuna furaha sana kuwaunga mkono kama mdhamini mkuu, na tunaamini na tutakuwa pamoja nao kwa kila hatua zote katika hii wiki. Ningependa kuchochea kidogo kuhusu uhusiano wetu wa SportPesa na Yanga. Nadhani mnafahamu SportPesa na Yanga ina uhusiano na partnership nzuri sana. Tumekuwa pamoja kwa miaka 8 na tunaendelea kuwa pamoja, na kwa wiki hii mpya Mwananchi ya 2025 tutakuwa nao bumper to bumper katika kila matukio yaliyotajwa hapa na kiongozi wetu Ali Kamwe. Sina mengi ya kusema, lakini ningependa kuhamasisha mashabiki wa Yanga na wadau wote wa Yanga pamoja na wapenda soka kujitokeza kwa wingi sana siku ya Ijumaa pale Benjamin Mkapa. Tunatarajia uwepo wenu utakuwa mkubwa na mtaonyesha ile spirit ya mchezo, na haswa kwa kutoa ushirikiano mkubwa kwa timu na klabu bingwa hapa barani Tanzania, Yanga Sports Club. Ukiachana na kuhamasisha mashabiki kufika, pia sisi kama SportPesa tutakuwepo pale, na pia tungependa na kuwakaribisha mashabiki wote kucheza na kujisajili na SportPesa. Sisi kama SportPesa, kama kampuni nambari 1 ya kubashiri Tanzania, tunajulikana kwa kuwa kampuni inayoongoza katika kuendeleza na kutoa ushindi kwa wadau wa kubashiri na kubeti hapa Tanzania. Nadhani hivi karibuni mtakuwa mmeona kumetokea na washindi wengi sana, hasa kwa bidhaa zetu za jackpot, ambapo tumeweza kupata washindi wawili ndani ya mwezi mmoja na kila mmoja kukwapua zaidi ya shilingi milioni 200 kwenye jackpot zetu za midweek, na pia kupata mshindi wa bidhaa yetu ya Gold Rush ambayo mara nyingi hususani wachezaji wanaweza wakacheza bure na kupata nafasi ya kushinda zaidi ya shilingi milioni 100 kila siku. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sisi kama taasisi kutoa na kurudisha kwa jamii.
Jamii.
Kama nilivyosema sina mengi, lakini ningependa tu kufunga na kusema tunashukuru na tutakuwa pamoja na Yanga katika sherehe hii pamoja na wadau wote wa Yanga na mashabiki, na tunaomba tusherehekee na kuburudika kwa nguvu sana, kutoa support kubwa sana kwa klabu yetu bingwa. Asanteni.
Asante sana. Haya, GSM Group. Sogea tu hivi kaka. Au pamoja nirudi sehemu yako. Sio ukanini hapa, mambo yakawa mengi. Haya.
Kuna haja ya mimi kuhama?
Hapo sogea tu kiti.
Okay.
Piga maneno.
Habari zenu. Kwa majina naitwa Rukia Yazid, ni meneja masoko kutokea makampuni ya GSM na niko hapa kwa kuongelea ushiriki wetu katika wiki ya mwananchi. Wote mtakuwa mnafahamu kwamba tumekuwa wadhamini wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo kwenye tukio kubwa kama hili hatuna budi kuwashika mkono. Kwa udhamini wetu wa GSM, zaidi tutakuwepo na Yanga kwenye upande wa vinywaji. Kama mtakuwa mnafahamu kampuni ya GSM Beverages, kuanzia vinywaji vya maji, soda, vyote wiki nzima tutashirikiana na Yanga pamoja na taasisi zingine katika hayo matukio mbalimbali. Kwa mfano siku ya blood donation ambayo ni kesho inakuwa pamoja na supu. Kwa hiyo kwa kiuhalisia kutoka kutoa damu, umetoka kunywa supu, lazima utahitaji kinywaji. Kwa hiyo hapo ndo tutaingia GSM Beverages. Kwenye siku pia ya kupanda miti, ni siku itakuwa ndefu sana.
Na vile vile kufanya zoezi la usafi. Kwa hiyo kwenye upande wa vinywaji wananchi wasiwe na wasiwasi, GSM Beverages iko tayari kutoa huduma hiyo ya vinywaji vya soda na maji katika tukio hilo. Siku ya charity ambapo tutakuwa hospitali ya Muhimbili, tutakuwepo pia na vinywaji vyetu GSM Beverages kutoa sapoti hiyo kwa hospitali, lakini pia kwa timu ambayo itakuwepo pale kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Na siku kubwa kabisa ambayo ni siku ya Mwananchi Day. Hii bosi amesema tuendelee kukata kiu. Nadhani mwaka jana mtakuwa mnafahamu kwamba GSM tulitoa maji bure uwanja mzima kwenye siku ya Mwananchi. Kwa hiyo na mwaka huu tunaendeleza hilo tukio, ila mwaka huu itakuwa maji pamoja na soda. Kwa hiyo mashabiki wote nadhani wako 60,000 ambao watafanikiwa kuingia uwanja wa Benjamin Mkapa wasiwe na wasiwasi. Maji, GSM Cola, GSM Orange Pop, Lemon Pop, G-Boost, vyote vitakuwa bure kwa mashabiki wote ambao watakuwa uwanjani siku hiyo. Lakini vile vile ambao watakuwa nje ya uwanja tutakuwa na activities mbalimbali, michezo, dancers. Kwa hiyo popote kitakapokuwepo tukio la Yanga siku hii ya Mwananchi, ijulikane kuwa GSM Beverages tutakuwepo.
Yupo.
Asanteni sana.
Asante sana kutoka GSM Group, na sasa tumkaribishe mtu wa haya. Just hapo.
Habarini ndugu waandishi wa habari na wananchi wote wanaotufuatilia kutoka sehemu mbalimbali. Mimi naitwa Robert Mgendera, ni mkuu wa kitengo cha mauzo kutoka GSM Haya, na nipo hapa kuendelea kuonyesha ushirikiano ambao upo baina ya Yanga na GSM Haya. Sisi tumelenga kuleta mapinduzi makubwa sana kwenye sekta ya michezo, lakini mapinduzi makubwa ndani na nje ya uwanja. Tumekuwa tuna ushirikiano mzuri na tumepanga kuendeleza huu ushirikiano mzuri katika hii wiki ya Mwananchi, lakini miaka yote mitatu ambayo tumeingia mkataba na timu ya Yanga. Kama mnavyojua au mnavyosikia kwamba Haya imekuwa ikishirikiana na timu kubwa mbalimbali, the likes ya Liverpool na PSG. So ilikuwa sawa sana hata kufika Tanzania na kushirikiana na timu kubwa ambayo inapatikana hapa kwenye nchi yetu ambayo ni Young Africans. Sasa sisi ushiriki wetu katika wiki ya Mwananchi utakuwa umelenga zaidi katika kuleta ofa kubwa katika vifaa vyetu vya kielektroniki ambavyo vinapatikana kutoka GSM Haya. Nikitolea mfano mdogo, tutakuwa tuna TV ambayo ilikuwa inauzwa shilingi 421,000, lakini kipindi hiki cha wiki ya Mwananchi hii TV itakuwa inapatikana kwa 250,000 tu. Sasa hii ni mwendelezo wa hii ofa ambazo tutaendelea kutoa katika kipindi hiki chote. Lakini vifaa vingine vingi mbalimbali utavipata pia katika bei ya ofa kwa kipindi hiki. Tuna maduka yetu rasmi ambayo yanapatikana hapa Dar es Salaam na Mwanza, lakini tunafanya na mawakala Tanzania nzima. Kwa mwananchi sehemu yoyote alipo, akifika hata kwa mawakala wetu adai kupata hii ofa ya wiki ya Mwananchi. So maduka yetu kwa Dar es Salaam tunapatikana Samora, Salamanda Tower, jengo la GSM. Tuna duka lingine Mlimani City, lakini tunapatikana mtaa wa Uhuru. Pia kama nilivyosema tunapatikana nchi nzima kwa mawakala wetu, tunapatikana Rock City Mall, pia tuna duka rasmi la GSM Haya. Kwa hiyo ningependa kuwakaribisha katika hii wiki ya Mwananchi na niwasisitize wananchi, unapokuja kwenye kushiriki hizi activities zote ambazo wenzangu waliotangulia wameweza kusema, beba kibunda, kwa sababu utakutana na ofa ambazo utashindwa kuzipata kama haujabeba kibunda. Na ni ofa ambayo inapatikana katika bei nafuu kabisa. Kingine cha kusisitiza ni kwamba tuendelee kununua ticket ili tuweze kushirikiana wote katika kuidhimisha siku ya Mwananchi tarehe 12. Asanteni sana.